Katika moja ya masharti ambayo Pipijojo anakuambia kwamba alikuwa amepewa na Chief GodLove, hili la leo linaweza likakushangaza zaidi kwa sababu anasema kwamba licha ya kupewa masharti mengi zaidi, lakini kuna masharti ambayo alivyopewa aliona kabisa kwamba huenda ulikuwa ndio mwisho wa yeye kuweza kuimba, na akaona kabisa kwamba hili sasa mimi kiukweli siliwezi. Sasa ameweza kufunguka pia masharti mbalimbali ambayo aliweza kupewa na Chief GodLove, ikiwemo lile la kuweza kumtoa kafara mama yake kama ambavyo tumeweza kueleza kwenye video iliyopita, lakini pia amekuja kuzungumzia kuhusiana na swala la haya manyoka nyoka na kile ambacho Chief GodLove aliweza kumweleza kwamba itabidi afanye ili mambo yaweze kunyooka. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho Pipijojo ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho aliamuliwa na Chief GodLove ambacho kwamba inatakiwa afanye, lengo na nia. Alimtajia pia kwamba kwa nini anamtaka ya Pipijojo aweze kufanya hicho ambacho yeye alikuwa anamwambia akifanye. Sasa kabla ya yote, naomba nikukumbushe kwamba nitakuletea updates nyingi zaidi, stories zote kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea nitakuwa nakuletea hapa hapa on time. Kwa hiyo cha kufanya, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama kawaida tunafahamu taarifa iliyopo sasa hivi kama ambavyo tumeona ni kwamba Chief GodLove pamoja na Pipijojo sasa hivi kila mmoja na time zake. Yaani kiufupi kila mmoja na harakati zake. Pipijojo sio tena msanii wa Chief GodLove na mkataba umeshavunjwa. Nini hatima ya Pipijojo na nini hasa ambacho kilikuwa nyuma ya pazia? Nakumbuka kuna video ambazo nimekuletea hapa, nimekuzungumzisha mengi zaidi ama nimekuambia mengi zaidi ambapo Pipijojo ameweza kufunguka kuhusiana na kilichopelekea haya yote, lakini akaendelea kufunguka sababu nyingine ambayo kubwa zaidi hapa ni kuhusiana na masuala ya yeye kuweza kulala na nyoka. Moja ya kitu ambacho amesema kwamba kilimshangaza kwa kiasi kikubwa sana kutoka kwa Chief GodLove na ndicho ambacho kilimfanya yeye akaona kabisa kwamba hapa kumbe yawezekana kuna mazito zaidi yanakuja, ni baada ya kupewa lile sharti la kwamba inatakiwa yeye Pipijojo ili aweze kung'aa zaidi, aweze kuwa star zaidi na washinde mastaa wakubwa kwenye industry ya muziki, basi ilitakiwa aweze kufanya jaribio moja tu ama swala moja tu la yeye kuweza kufanya mapenzi na nyoka. Pipijojo anasema kwamba alishtuka sana kwenye hiki kwa sababu hakutegemea kabisa, lakini alichukulia kama utani. Lakini mwanzoni ilianza kwa yeye kuweza kuwashikashika, kucheza na wale nyoka. Lengo Chief GodLove alimwambia kwamba eti ili aweze kuwazoea wale nyoka kwa sababu hawang'ati na watakuwa kama vile ni marafiki zake. Anasema kwamba aliniambia nikizoea basi itakuwa naona tu ni kawaida sana, lakini baadaye alikuja akamwambia kwamba ili sasa aweze kung'aa zaidi itabidi aweze kufanya mapenzi na yule nyoka. Ni wale manyoka nyoka ambao Chief GodLove alikuwa anaonekana anawashika, lakini pia Pipijojo alikuwa anapost video alikuwa anaonekana ameyashika yale manyoka. Ndio hayo hayo ambayo yeye amekuja kuzungumza kwamba Chief GodLove alimwambia kwamba ili aweze kufanikiwa zaidi basi inatakiwa aweze kufanya mapenzi na huyo nyoka, sio tu kulala naye, bali ni kufanya kabisa mapenzi. Hapo ndipo ambapo nyota yake itaweza kung'aa na atakuwa msanii mkubwa tofauti na vile alivyokuwa anataja. Anasema ilikuwa ni moja ya tukio la ajabu la kutisha na ambalo alishindwa kabisa kuvumilia, akasema kama ndo mambo yamefikia huko, basi mimi labda ningepewa tu namna nyingine, lakini sio hiki ambacho umeweza kuniambia nikifanye sasa hivi. Anasema lilikuwa ni zoezi zito ambalo alishindwa kulivumilia na ikaja kuwa ni moja ya sababu ambazo zimepelekea yeye pamoja na Chief GodLove kuweza kuterminate huu mkataba, ijapokuwa anasema kwamba imekuwa ni ghafla sana na alikuwa hajapewa taarifa yoyote. Kwa upande wako tuambie, labda kama ungekuwa wewe unaonaje? Unadhani pengine Pipijojo labda angeamua tu kufanya mapenzi na hiyo joka ili mwisho siku aweze kuwa star, au alichukua maamuzi mazuri kuweza kukataa huo ushetani? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo nitakuletea hapa utaweza kuyafahamu, na ukiwa umesubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea.